Ni siku nyingine tena tunakukaribisheni katika kipindi cha usajili na uhamisho kutoka channel yetu ya Ganaz Media. Kutoka Hale End mpaka Carrington, mshambuliaji chipukizi wa Arsenal ambaye ametisha sana msimu uliopita amehamia Academy ya Manchester United na kumpita Kobbie Mainoo kwa mshahara moja kwa moja. Tuna ombi maalum kwa mara nyingine tena, lakini kabla ya ombi hilo tunatoa shukurani zetu za dhati kabisa kwa wale wote wanaofuatilia channel yetu, kwani kufuatilia kwenu ndio mafanikio ya channel hii. Kwa hiyo tafadhali sana subscribe, kwani utakapo subscribe ndio utaweza kuidumisha channel hii na kuiwezesha kufanya vipindi vizuri zaidi kwa kuangalia video zetu na hali ya kuwa wewe ni mwenye kusubscribe. Kwa hiyo tafadhali sana fanya hivyo ili tuifanikishe channel hii iweze kudumu muda mrefu sana. Vile vile tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Insta, Twitter na TikTok, kwani huko tunaweka vionjo mbalimbali vinavyohusiana na channel hii. Kuwa pamoja na mimi mpaka mwisho tukijadili masuala ya uhamisho wa klabu ya Arsenal. Mshambuliaji chipkizi Chido Obi Martin. Chido Obi Martin ametangaza jina lake msimu uliopita kwa kufunga idadi ya magoli ambayo si ya kawaida. Ameanza kujulikana baada ya mechi ya Liverpool na Arsenal ya watoto wa chini ya miaka 15, ambapo katika mechi hiyo Arsenal ilishinda kwa bao 14, magoli 10 yalifungwa na Chido Obi Martin. Umri wake ni miaka 16, tayari ana urefu wa futi 6.2, ni kimo kirefu sana kwa mtoto wa miaka 16. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana style ya kutumia nguvu zaidi, kwa hiyo kwa watoto wa umri wake anawazidi. Tutarudi kwenye suala la uwezo, lakini kwanza tuangalie swala ni vipi amehama. Arsenal imempa mkataba, amemaliza scholarship yake ya utotoni, kwa sababu kabla ya miaka 16 sheria za Uingereza huruhusiwi kusajili mkataba. Kwa hiyo amemaliza scholarship akiwa na miaka 15 kuingia 16. Kwa hiyo Arsenal ikampa ofa ya mkataba wa kwanza akaukataa. Kwa kawaida mkataba wa kwanza unakuwa kwenye paundi 3,000 hivi. Baada ya kukataa mkataba wa kwanza, Arsenal wakamuita tena wakampa mkataba wa pili ambao ulikuwa ni 15,000. Kabla hatujaendelea tutoe mifano. Mchezaji kama Bukayo Saka tayari anacheza Arsenal first team, alikuwa anapokea paundi 3,000. Mchezaji mwingine ni Moises Caicedo, tayari anacheza Brighton, alikuwa anapokea 3,000, paundi 3,000. Baada ya Arsenal kuingia msimu wa 2022-23 kutaka kumsajili katikati ya msimu mwezi Januari, Brighton ikakataa na ikampa mkataba wa pili wa paundi 15,000. Kwa hiyo hichi ndio kima cha wachezaji wa aina ya wale ambao wanaanza kucheza Premier League wakiwa na umri mdogo, yani ni academy graduate, yani wamehitimu tu kutoka academy za klabu mbalimbali. Hiyo ndio aina ya mishahara. Kwa hiyo Arsenal ikamuofa Chido Obi Martin paundi 15,000. Chido akakataa mkataba wa Arsenal na kuamua kwenda kufanya mazungumzo na Manchester United kujiunga na Academy ya Carrington. Kweli Manchester United wamempa ofa ya paundi 30,000 kwa wiki. Kabla sijaendelea na masuala haya, Chido mimi naamini anakwenda kucheza academy. Baada ya kucheza kuonyesha uwezo mkubwa kwenye under 18, Arsenal wakampeleka under 21, chini ya miaka 21. Hakuweza kucheza, akacheza mechi mbili, Arsenal wakaamua kumshusha. Akacheza under 19, akacheza mechi tatu, hakufunga hata bao moja, wakamrudisha under 18. Kwa hiyo naamini Chido bado ni academy player, si kwamba atakwenda ku break through kwenye first team Manchester United. Japokuwa kwenye mpira hakuna ambalo haliwezekani, lakini kiuwezo, kiuhalisia, mpaka msimu uliopita umemalizika, Chido bado hawezi kucheza first team, hawezi hata kucheza under 21. Lakini Manchester United ikaamua kumpa 30,000 kwa wiki. Kinachoshangaza, mshahara huu wa 30,000 anawapita wachezaji wa first team wa Manchester United, akiwemo Kobbie Mainoo ambaye anapokea 20,000 au Hannibal ambaye anapokea 8,000 kama sikosei, na vile vile anamshinda Amad Diallo.
Diallo ambaye anapokea 28,000 na ushee, hajafika 29. Kwa hiyo Chido academy player anawashinda wachezaji wa first team kwa malipo. Sasa kwa nini tunazungumza haya? Nadhani Manchester United wamehype sana expectation zao kwa Chido. Ndio maana wamempa kiasi kima hicho. Kwa nini Arsenal hawakumpa zaidi ya hapo? Arsenal wana policy rasmi kwenye klabu kwamba mchezaji yoyote ambaye bado anacheza academy haruhusiwi kulipwa zaidi ya paundi 15,000. Hiyo ni nidhamu tu katika fedha. Lazima klabu iwe na nidhamu katika fedha. Klabu zote zina nidhamu za aina mbalimbali. Mathalan, Liverpool hairuhusu kulipa zaidi ya 300,000 au 300,000 kwenda juu mchezaji yoyote zaidi ya mchezaji mmoja kwenye timu. Ndio maana ilipofika wakati wanataka kuwapa wachezaji wawili mkataba mpya, Sadio Mane na Mohamed Salah. Liverpool ilikuwa inajua kwamba inawahitaji wote wawili, lakini kwa uwezo wao mkubwa na kipaji walichoonyesha na mafanikio walioyapata, wote walistahiki kupata zaidi ya 300,000. Liverpool ikaamua kumuuza Sadio Mane na ikampa mkataba mwingine Mo Salah. Kwa hiyo hilo ni jambo la kawaida tu. Kwa hiyo binafsi mimi nakubaliana na Arsenal kuruhusu Chido aondoke baada ya kukataa 15,000. Chido hachezi mpira, anafundishwa mpira. Bado hachezei. Sitegemei Chido acheze Manchester United first team, japokuwa nimesema hilo linawezekana, lakini sitegemei hilo na sikutegemea kwamba Chido atacheza ata breakthrough na kuwa striker wa Arsenal first choice au even second choice. Sitegemei hilo bado kwa msimu ujao. Miaka ijayo mitatu labda, miwili mitatu inaweza ikatokea hivyo. Still it's a gamble. Huwezi kuwa na uhakika Chido ata develop na kuwa mchezaji wa aina gani, kwa sababu wako wachezaji wengi ambao utotoni wanaonyesha vipaji vya hali ya juu lakini wanapotea. Sikumbuki jina la mchezaji, lakini Portugal ilikuwa na mchezaji ambaye ilikuwa inaaminika atakuwa mkali kuliko Cristiano Ronaldo. Hakufanikiwa. Alionyesha kipaji kikubwa sana utotoni. Kwa hiyo ni gamble, na kwenye football of course unaweza ukagamble. Kwa hiyo niwapongeze Manchester United kwa kumsajili Chido Obi Martin, lakini binafsi nimeridhia Arsenal kumwachia Chido kuondoka baada ya kukataa. Kitu kimoja ambacho kinaonyesha kama kwamba timu ya Chido inataka kujikosha. Baada ya kusajili mkataba, timu ya Chido ikatangaza kwamba Chido Obi Martin hakufuata fedha, bali amefuata mpango mzuri wa kimpira pale Manchester United. Siamini kama hilo ni kweli. Chido amefuata fedha. Timu ya Chido inaona aibu kusema kwamba ameondoka Arsenal na kufuata fedha Manchester United, lakini ukweli ni kwamba Chido amefuata fedha kwa sababu hakuna mpango kwenye timu bwana, unless kama Manchester United wamemsajili kuwa ni first team player, kitu ambacho si hakijatokea mpaka sasa hivi, lakini hakuna mpango mwingine wowote. Your journey to first team inategemea performance, full stop. Umeonyesha uwezo mkubwa, unapandishwa, unakwenda under 21. Umeonyesha uwezo mkubwa under 21, unapiga under 23. Umeonyesha unaweza under 23, yani reserve team, unacheza first team. Huo ndo utaratibu. Kunakuwa kuna plan zako binafsi za mazoezi kama vile yani development plan, lakini siamini kwamba wakati unataka kumsajili wamezungumza ile continuing CPD, continuing development plan ya Chido. Siamini Manchester United kama walifanya hivyo, kwa sababu ili kuweza kujadili CPD ni lazima kwanza mchezaji acheze siku kadhaa, waone uwezo wake, waone madhaifu yake, waone wapi wanaweza kutake advantage ya uwezo wake kumwendeleza zaidi, ndipo CPD inakuwa developed. Sasa hivi siamini kama Manchester United walimpa CPD wakamwambia okay, this is your continuous development plan, akaona kwamba oh, this is fantastic. Si kweli. Chido amefuata fedha Manchester United, full stop. It's okay, lakini usidanganye ulimwengu. Ni sawa kama unaona kwamba wewe unataka kuanza kupata fedha mapema katika career yako, huo ni uamuzi wako kama mchezaji, lakini usiufanye ulimwengu ni umejaa wapumbavu uje utuambie eti hukufuata fedha, umefuata mpango wa maendeleo. Si kweli. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo tumetaka kulijadili kuhusu mchezaji chipkizi Chido Obi Martin. Tunamtakia mafanikio akiwa na Manchester United. Mpaka hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu hichi kutoka Ganaz Media. Jina langu ni Mani Mohammed. Tukutane tena katika siku nyingine. Tunakushukuruni sana tena sana kwa kutufuatilia.